BMG, PamojaDaima.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoani Mwanza imewakamata maafisa elimu wawili jijini Mwanza kwa tuhuma za kuomba na kupokea rushwa. Mkuu wa TAKUKURU mkoani Mwanza Ernest Makale amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Mwalimu Mgusi Richard mwenye umri wa miaka 59 ambaye ni afisa elimu kilimo na mazingira jijini Mwanza, pamoja na Mwalimu Jafet Mwikwabe ambaye ni afisa elimu taaluma manispaa ya Ilemela. Makale amesema maafisa hao wanatuhumiwa kupokea rushwa shilingi milioni 1 kutoka kwa Bi Robi Kegelo ili wamsaidie kufanya uhamisho wa mtoto wake kutoka shule ya kutwa jijini Mwanza kwenda shule ya bweni ya Old Moshi mkoani Kilimanjaro, jambo ambalo ni kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2017.
Aidha, Bwana Mgusi Richard Isaya amekiri kupokea kiasi hicho cha fedha na kuandaa nyaraka feki ili aweze kumsaidia Bi Roba kumtafutia shule ya bweni mtoto wake, huku akijua kwamba hili ni kosa la kisheria. Na amekiri pia kuandaa nyaraka hizo feki, uhamisho feki wa kumpeleka huyu mtoto katika shule ya Old Moshi Kilimanjaro. Na huyu mama akiamini kwamba amepewa uhamisho ulio halali kutoka kwa afisa elimu wa mkoa wa Mwanza, aliondoka na mwanaye akaenda mpaka Old Moshi, akafika akapokelewa, wale wakabaini kwamba uhamisho huo sio halali. Kwa hiyo akawekwa chini ya ulinzi na baadaye akaruhusiwa kurudi huku, na alipofika ndio akaleta taarifa hizi, tukafanya uchunguzi tukabaini ukweli huo. Kwa uchunguzi umekamilika, tunatarajia kuwafikisha mahakamani leo hii ili vyombo vya sheria vikatafasiri na wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria.
Inaelezwa kwamba Mwalimu Mgusi alipokea fedha hizo kutoka kwa Bi Rosemary Makenke mwenye umri wa miaka 57 ambaye ni afisa utamaduni manispaa ya Ilemela aliyetumiwa kupitia simu yake ya mkononi, ingawa watuhumiwa hao wamekana tuhuma hizo mbele ya vyombo vya habari, ambapo uchunguzi umekamilika kwa ajili ya kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka yanayowakabili.
Mimi alinitafuta ili niweze kumsaidia, make huyo Rosemary Makenge alikataa kupokea simu tena baada ya mipango yao hiyo kukwama. Alikataa kupokea simu kabisa. Akanitafuta ili mimi nimsaidie apatikane. Sasa kuingizwa hivi, nimeingizwa tu labda kuwa shahidi tu kwamba walikuwa wanashirikiana na Rosemary Makenge, lakini mimi sikuhusika kabisa na chochote.
Mimi nafikiri hivi, kwa vile tunapelekwa mahakamani kama alivyosema, basi tusubiri sheria ichukue mkondo wake.
Matukio ya watumishi na viongozi mbalimbali kuomba na kupokea rushwa jijini Mwanza yameendelea kujirudia, ambapo TAKUKURU inawahimiza wananchi kuwafichua viongozi wa aina hiyo, kwani ni kosa kisheria kuomba, kupokea na kutoa rushwa. Kutoka jijini Mwanza, naitwa George Binagi.
BMG, PamojaDaima.